Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikasema leo niweze kuja na siri ambayo watu wengi wanashindwa kuelewa. Kuna baadhi ya watu nikasema niweze kuwasaidia wakiwa majumbani kwao kwa kuangalia hii TV tu. TV Kigongo. Naomba usubscribe uweze kushare kwa jamaa na marafiki. Ni kwa nini watu wengi wanateseka na maradhi, wanatoka kwenda kutafuta tiba sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza wanakwenda kwa mashehe, sehemu ya pili wanakwenda kwa wachungaji, sehemu ya tatu wanakwenda kwa waganga. Na mtu aponi. Mtu anakwenda kuoga, anachukua maji kwa shehe anaoga, anachukua dawa kwa mganga anaoga, anachukua maji anaoga ya mchungaji. Nafikia hatua mpaka chupa 10,000 yameombewa. Kwa mganga anaambiwa 30,000, kwa shehe ataambiwa labda kwa mfano 30,000, 20,000, si ndio? Kwa nini mtu huyu amechukua dawa sehemu tatu na zote majibu kakosa, bado hapati kazi, maisha yake magumu, buku anaitafuta kwa tochi. Ndugu zangu, hawa mnawafata kama watakuwa hawana jicho hili, hauwezi ukachomoka. Nakwambieni hauwezi ukachomoka. Sasa leo nakuja kutoa siri kwamba ukiona umezunguka umekosa matibabu kote, basi wewe utakuwa na tatizo la asili. Wewe utakuwa na tatizo la asili katika familia inayokuhusu. Hiyo nikasema niweze kuitoa kwa ndugu zangu ambao wanahangaika. Wewe ukiona unaoga dawa za sehemu kuu tatu na bado hali yako imekataa, basi tambua kabisa kwamba wewe ni mtu ambaye unasumbuliwa na asili. Sihitaji kuzungumzia ni asili aina gani, kwa sababu asili zimegawanyika na nishawahi kuzungumzia kuhusu asili. Kwa hiyo ukipiga hesabu utakuta hali ndio iko hivyo. Kwa hiyo watu wote tunapaswa tujitahidi tujue kwamba kwa nini unatumia dawa, unatumia maombi ya aina zote na wala hauponi. Kama anayekushughulikia atakuwa ana jicho la tatu. Kuna macho mawili na kuna jicho la tatu. Hili jicho la tatu ni jicho la uteule, ni jicho ambalo ndiyo linalojua mambo ya nyuma yako ya mgongo. Sasa kasema niweze kuwafafanulia watu wakae wanajua. Unaweza ukavoga hizo dawa zote na hazifanyi kazi, kwa sababu ndugu yangu, kama unaijua unaisikia asili, iache hivyo hivyo, isikie tu hivyo hivyo kwa mwenzio. Asili ina uwezo kufanya kuwa mwehu. Asili inaweza kukushusha, ulikuwa ni mtukufu ukawa dhalili. Asili inaweza kukushusha, ulikuwa tajiri ukawa maskini. Asili inaweza kuweka ndani ukaumwa, hospitali wakafanya check up, wakiangalia ugonjwa hakuna. Asili inaweza ikakutoa katika bahati ya mvuto wa watu, ukaa ukiongea maneno yako yanaonekana kama vile yananuka, yanatoa harufu. Ukikaa kwenye kundi la watu hawahitaji wewe uongee. Ukiongea watu wote wanakuguna, hawataki uongee, hata kama kitakuwa ni kitu ambacho kipo very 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 important.
Inawezekana, utakataa. Sasa lazima jicho katika masuala ya matibabu yawepo, ndugu zangu. Alafu msipendelee sana mambo ya mazingaombo, ndugu zangu. Mnapotaka tiba ya kweli, acheni mazingaombo. Msiwaendee watu ambao na mazingaombo, utapoteza muda wako. Mtu kaponesha visheta, mtu kaponesha sunani. Mazingaombo ya nini hayo? Kweni makini ndugu zangu. Sasa hivi waganga ni wengi kuliko bodaboda. Amkeni, zindukeni ndugu zangu. Aje nani kuambieni jamani? Kwa hiyo nikasema naweza kushare na nyinyi kwa siku ya leo ili muweze kutambua kama unafuatiliwa na hali hiyo ambayo nilizungumza, basi jua nyuma una asili ya mizimu ya kwenu, kwa sababu katika vitu vigumu ni kutibu asili. Katika vitu ambavyo ni vigumu sana zaidi vinatesa watu, mizimu ya wazee wetu huko. Lakini maradhi mengine unafiatua tu. Kwa hiyo nikasema niweze kushare na nyinyi. Nadhani kama Mungu atasaidia nitakuja na video nyingine ambayo itazungumzia ni namna gani ya kujilinda na ugonjwa wa kisukari. Pia vile vile nitakuja kuelezea alama za ugonjwa wa gesi. Kuna watu wanasumbuliwa na gesi, tumbo linajaa, anakula kidogo, gesi. Wengine madonda ya tumbo yanakuwa yashapea. Nitakuja kuonyesha namna gani ya kujilinda na kutoa maelekezo ya dawa zinapatikanaje, wapi. Kwa mwenye haraka akitaka kuuliza achukue namba yangu 0692887172. Hiyo ni namba yangu, unaweza kuwasiliana na mimi tukajua namna ya kusaidia. Yote ni kusaidiana, hakuna mjanja katika hii ardhi ya Mungu. Wote ni dhaifu, wote dhalili. Kikubwa ni upendo, huruma na heshima, kusikilizana. Iko hivyo. Sisi tunazungumza haya ni kwa ajili ya kutengeneza. Hatuhitaji kutafuta kiki za kutengeneza mambo ya ajabu ajabu kwenye familia, mambo ya ajabu ajabu kwenye nchi yetu, mambo ya ajabu ajabu kwenye dunia yetu. Sisi ndio wa kuilinda dunia yetu. Sisi wanadamu ndio wa kuilinda dunia yetu, sio sisi kwa sisi tupigane. Tuilinde dunia yetu, tuilinde kwa nguvu zote, na miongoni ni kujua matatizo ya maradhi. Ndio maana sisi tunabezi kwenye maradhi, tunatoa mawaidha ya kumwabudu Mungu, kumwelekea Mungu, kumheshimu Mungu. Tunakwenda hivyo ili patikane salama na amani. Ndugu yangu, sina mengi. Karibu kwenye chaneli yetu Kigongo TV, subscribe, share kwa ndugu na jamaa. Mambo mazuri yatapatikana hapa. Karibu sana, nikisema wahadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.